Vipi? I hope uko good. Of course, karibu kwenye trending story kupitia Huru Online Media. Mimi ni Seba Tanzania. Leo nataka nikupitishe kwenye vichwa vya habari mbalimbali ambavyo always vina trend kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Najua umesikiliza album ya Harmonize, of course, pata nafasi ya kusikiliza album ya Ali Kiba, The Only One King, lakini pia na ile pia ambayo inaitwa High School ya kwake Harmonize. Before that, unajua Rayvanny aliachia album yake, of course ilikuwa ni kali vibaya mno. Big time sana kwa Rizzy pia kaachia album yake ambayo inaitwa Queen au vipi? Of course huyu ni Voice of Ngoni kutokea kule kusini. Lakini by the way ni kwamba albamu zote hizo zikiambatana na EP kibao, ukiangalia Weusi waliachia albamu yao of course muda mrefu kidogo. For this mara tunazungumzia muziki wa Bongo Flava, muziki ambao sasa hivi unaendelea kufanya vizuri vizuri zaidi. Upinzani wa muda mrefu sana wa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz umekuwa ukifanya vizuri sana. Of course kila mtu amekuwa akiachia ngoma nzuri ambayo always imekuwa ikifanya vizuri, lakini sasa hivi kumekuwa na hali ya sintofahamu kidogo kulingana na nyimbo zote ambazo watu wanatoa. Najua sasa hivi unayo nafasi ya kusikiliza albamu ya Harmonize ambayo ndio imekuwa latest, ambayo imetoka mwishoni kabisa, ambayo inaitwa High School, si ndio? Lakini nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hapo hapo kuna track kadhaa ambazo zimetolewa. Of course Zuchu yuko na ngoma ambayo imetoka, yuko na Mbosso, lakini pia ndugu yetu Harmonize katoa track ambayo yuko na Ibra. Hizi zimemuibua mkongwe wa muziki wa Bongo Flava, na maanisha legend huyu anaitwa Prince Dully Sykes. Wote tunafahamu kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya. Tunafahamu way back, of course Dully Sykes alisha kutoa ngoma kadhaa ambazo zimekuwa nzuri sana na content ya kutosha. Moja ya vibao ambayo Dully Sykes kuvitoa, of course, Unifahamu Sikufahamu, alikutoa hivyo, Baby Candy alikutoa hivyo, of course High Handsome ni miongoni mwa track ambazo ziliwahi kuwa hit sana sana, pamoja na track yenyewe iliyobeba jina la Bongo Flava, si ndio? Of course Dully Sykes bwana kaibuka sasa hivi anakuambia tatizo sio kutoa ngoma, tatizo ni pale ambapo kila ngoma ambayo inatoka imekuwa na majungu ndani, na hii imemkasirisha baada ya ngoma kadhaa ambazo zinatoka sasa hivi nyingi zimekuwa na kumsema mtu vibaya, kitu ambacho yeye anaona kinashusha mziki wa Bongo Flava. Anakuambia ila tatizo linaanzia pale ambapo kila msanii nyimbo atatoa katika albamu yake, hakuna nyimbo itakosa kumkashifu mtu mwingine. Of course you feel me. Lakini pia anaendelea na kuambia na hili wakati mwingine linaweza kuwa kikwazo kwenye mziki wetu kuto kufika mbali, kwa sababu wasanii wanatumia akili nyingi kuimba majungu badala ya kuanza kutanua mipaka ya muziki wa Bongo Flava unapopendwa, unapoenda of course duniani, lakini pia kama wenzetu wa Nigeria vile ambavyo wanafanya. Huo ni mkongwe wa muziki wa Bongo Flava na maisha Prince Dully Sykes ambaye amekuwa akitoa hayo, na ikumbuke pia Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao wameachia track na inasemekana track ambayo imekuwa na mabango mengi sana hapo ndani. Hatujui nini ambacho kitatokea, lakini pia hayo ni mawazo ya mkongwe wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Prince Dully Sykes. Of course usisahau kusubscribe na kuenjoy kile ambacho kinafanyika kupitia hapa hapa kwenye channel yetu Minnesota Tanzania.